Naam, leo nimebahatika kuwa na diwani wa kata ya Mivinjeni kwa miaka 10 mfululizo ndani ya mkoa wa Iringa, jimbo la Iringa mjini, lakini bado ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Iringa, Frank John Nyalusi. Frank John Nyalusi, karibu sana. Nilitaka kujifunza juu ya kauli ya wazee wa Iringa ambao wameongea kuhusiana na machinga. Wewe kama mkongwe wa siasa una lipi la kuambia wana Iringa? Naam, karibu sana.
Asante. Kwanza kama mkongwe wa siasa niwape pole sana madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini, lakini pia niwape pole wananchi wote wanaoishi ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini.
Naam. Ndio. Ndio.
Zimetolewa lugha mbili na wale wazee. Wametoa lugha ya kwanza ya ukabila, jambo ambalo nalilaani na naiambia mamlaka kuanzia mkuu wa wilaya, kuanzia mkuu wa mkoa na kitaifa vile vile, na waomba waingilie kati haraka sana kwenye hili jambo la ukabila.
Naam.
Lakini la pili limeongelea swala la udini tu kwa sababu machinga wamezungumzia swala la kwenda kuweka biashara zao Mlandege, eneo la makaburi.
Ndio.
Kwa hiyo kaibuka udini kwa sababu wale walioziko pale ni Waislamu, wanaotaka kwenda kufanya biashara ni Wakristo, jambo ambalo litakuwa ni hatari kwenye taifa letu.
Okay. Naam.
Kwa hiyo hapa pole kwenye hizo lugha zilizotolewa, sababu sio za kiuongozi, ni za kugawa taifa.
Okay.
Yeah.
Naam.
Mimi nionavyo ni kwamba Mstahiki Meya ameshindwa kuwa neutral, ameshindwa kueleweka yuko upande gani. Mstahiki Meya kwa tetesi ambazo nazipata, yeye anawapinga machinga, kawa adui wa machinga.
Okay.
Sasa kuwa adui wa machinga kwa kiongozi sio dhambi. Dhambi ni pale unaposhindwa kutoa direction, wewe unawapeleka wapi?
Okay. Wapi waende? Yeah.
Hiyo ndio uadui namba moja wa halmashauri wa Mstahiki Meya. Kwa hiyo niombe mamlaka husika juu iweze kuchukua nafasi zake. Machinga sawa, wanataka kuwatoa eneo la watu population kubwa kama mashine tatu miongoni, wanawapeleka wapi? Ndio hoja ya msingi. Sasa baada ya kuibuka siasa za udini za ukabila, mimi kama mwanasiasa mkongwe nikaona taifa linakwenda kupotea. Sisi tunategemea na Wakristo, tunategemea na Waislamu. Lakini ukiniambia swala la madiwani wale unawakashifu madiwani, madiwani ni vyombo vya kuwasemea wananchi. Whatever walichaguliwa hawakuchaguliwa, lakini unapozungumzia diwani, diwani hawezi kuruhusiwa kukashifiwa ovyo ovyo. Lakini madiwani wale wawili nimemwona akikashifiwa ovyo hadharani mbele za watu. Jambo lile ni la hatari. Narudia tena, ishu ya machinga ni ishu ya maamuzi. Wanaweza wakawaacha katikati ya mji, wana uwezo wa kuwapeleka kule walikotaka machinga wapelekwe.
Ndio.
Sio dhambi, machinga ni Watanzania, hatuna sababu ya kutengeneza uadui tu kwa sababu huna uwezo wa kutoa msimamo. Hayo ndio madhara makubwa ambayo nimeyaona kwa mstahiki meya wa manispaa ya Iringa mjini. Kwa naiomba mamlaka husika, mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, kauli zilizotolewa na wale wazee ni za kugawa Iringa, ni za kugawa taifa. Hatuwezi kuentertain siasa za udini, hatuwezi kuentertain siasa za ukabila. Kabla hawajagawa Njombe na Iringa, labda wazee wameekti wamesahau, Iringa na Njombe ilikuwa ni mkoa mmoja.
Okay.
Kwa hiyo swala la Mbena na Mhehe ni kitu kimoja, na tumeishi hivyo, lakini wazee wamekashifu kabila la Wabena, na mimi natoa na laani kauli ile iliyotolewa na wale wazee, na namtaka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuingilia kati, nione wanazungumzaje kuhusu hizi kauli ambazo zimetolewa na hawa wazee.
Okay. Okay.
Yeah.
Naam, ni Frank John Nyalusi, umemsikia juu ya kauli ambayo wameitoa wazee wa mkoa wa Iringa ambao wameonyesha ndani ya kauli zao kuna ukabila na udini. Frank John Nyalusi kama mkongwe wa siasa analilaani hilo na anaona kabisa litatugawa Wanairinga na Watanzania kwa ujumla. Kilio chake kikubwa ni machinga waweze kutendewa haki, wao ni Watanzania pia.